Habari Tanzania, habari Afrika. Leo tutazama kidogo kuhusu uvivu. Uvivu ni nini? Uvivu ni tabia ya kupenda kukaa bila kazi maalum au kutoifanya kazi hiyo kwa bidii, ndio huitwa uvivu. Sasa uvivu ni neno pana kidogo. Nataka niitazame sio tu kuto kufanya kazi au kuto kufanya kazi kwa bidii. Nataka niitazame uvivu kama kutosimama kwenye nafasi yako. Nataka niitazame uvivu kwa upana zaidi kuliko hata kutofanya kazi kwa bidii, kuliko hata kutofanya kabisa kazi. Nataka mimi niieleze uvivu katika mazingira ya mtu kutosimama katika zamu yake. Kumbe inawezekana kabisa ukawa unafanya kazi lakini kazi sio ya kwako, bado mimi nakutem kama mvivu. Sasa uvivu nje ya kuwa tendo la kawaida, nataka nilitazame kama mlango mmojawapo ambao shetani anautumia kuiharibu kesho ya watu. Sasa uvivu wakati mwingine ni roho kamili. Kumbuka, mtu ni roho kabla hajawa mwili. Kama mtu ni roho kabla hajawa mwili, basi hata uvivu kumbe ni roho kabla hakijawa kitendo cha kutofanya jambo. Sasa kama uvivu ni roho, ni roho ambayo sio shetani anakupa, ila wewe unaiactivate, shetani anakusaidia tu kukupatia. Namaanisha nini? Ukisoma Mithali 24:30 anasema, nalipita katika shamba la mtu mvivu na shamba la mzabibu la mtu asiye na akili. Kumbuka, ina maana hapa kuna vitu vikubwa viwili muhimu sana. Nalipita katika shamba la mtu mvivu. Mtu nani? Mvivu. Anasema pia na shamba la mzabibu la mtu asiye na akili. Anaendelea 31, kumbe lote pia limemea miiba, uso wake ulifunikwa kwa viwavi na ukuta wake kwa mawe umebomoka. Ndipo nilipoangalia na kufikiri sana, naliona nikapata mafundisho. Baada ya kuona shamba la mtu mvivu, anasema ndipo nilipoangalia na kufikiri sana, naliona nikapata mafundisho. Kumbe output yoyote ile inategemea na jitihada uliyoiweka. Usipoweka kabisa jitihada katika kile unachokifanya, wewe utakuwa darasa la wengine kesho. Yaani watu watakapokuwa wanaeleza watu waliofeli kwenye field husika, watakueleza wewe kwa sababu wewe utakuwa mfano. Ndipo hapa anasema ndipo nilipoangalia. Baada ya kuangalia nikafanya nini? Na kufikiri sana. Huyu jamaa alikuwa very bright. Alipita kwenye shamba la mtu mvivu. Moja. Mbili, mtu asiye na akili. Ina maana kumbe huwezi ukawa mvivu alafu ukawa na akili. Manake uvivu unakwenda corresponding na mtu kutokuwa na akili, vinaenda sambamba. Huwezi ukawa mvivu at the same time uwe na akili. Hii ndiyo sababu watu wengi, walokole wengi wanaomba zaidi, mara nyingi hawapati majibu kwa sababu wamejifichia kwenye kuomba pasipo kutenda. Ndipo hapa unakuja, nalipita katika shamba la mtu mvivu.
Anaendelea anasema, mtu asiye na akili. Ina maana huyu jamaa alikuwa ni kweli anaenda kanisani vizuri, inawezekana kabisa alikuwa player mashine, lakini ni mtu mvivu, na kama umekuwa mvivu manake ana akili. Ndo hapa Suleiman anasema, na alipita katika shamba la mtu mvivu na shamba la mzabibu la mtu asiye na akili. Maana angekuwa na akili, kwa nini ana akili? Anajibu, kumbe lote pia limemea miiba. Ehe, uso wake ulifunikwa kwa viwavi, ana taarifa, na ukuta wake wa mawe umebomoka. Yesu Suleiman sasa anasema hivi, ndipo nilipoangalia sana na kufikiri sana, naliona. Kumbuka Suleiman ali vitu vitatu alifanya hapa. Aliangalia, akafikiri, akaona, akapata mafundisho. Alikumbuka uvivu wa huyu mboi ulisababisha huyu 33 jamaa aone, afikiri, aangalie, alafu apate mafundisho. Uvivu wako kama usipoubadilisha utawafanya wengine wewe uwe darasa. Katika kuwafanya wengine wewe kuwa darasa, inawezekana ukapoteza kesho yako usiweze kuijenga tena. Kumbuka, shamba lilijaa miiba isiyowezekana tena kung'oleka kwa sababu tu ya uvivu, na uvivu ule ulisababisha mwingine aliyepita njiani kupata mafundisho kwamba watu kumbe ndivyo wanavyopoteza kila kitu, sio kwa sababu Mungu anakuwa hajawapa, ila ni kwa sababu wamekosa mafundisho. Yeye alipata fundisho, akaona, akafikiri, akatafakari sana, akapata mafundisho. Sasa uvivu umegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kwa mimi na yatemu makundi mawili, kila mtu anatem kivyake. Mvivu wa kuanza jambo na uvivu wa kutokumaliza jambo. Wako wa aina mbili. Huyu tuliyemuona hapa nalipita katika shamba la mtu mvivu. Kwenye swala la kulima hatuna shida naye, swala la kuandaa shamba hatuna shida naye, ila consistency katika kile alichokianza kuhakikisha kinafika mpaka mwisho alikuwa hana. Ndiyo maana nalipita katika shamba la mtu mvivu, ndipo nikafikiri sana. Alifikiri nini? Kwa sababu huwezi ukafika unakoenda kama hujajiandaa kuenda unakofika. Kwa kanuni ya mtu mwenye consistency, kinachowapaga watu matokeo sio nguvu ya kuanza peke yake, nguvu ya kuendelea ulipoishia au ulipoanzia, kuendelea pale kila siku, kuenda katika mwendo ule ule, kasi ile ile unayoenda nayo ndio itaamua. Kinachowatofautisha watu sio nguvu walizonazo, kinachowatofautisha watu ni namna ya kuanza. Nguvu ya kuendelea ulipoishia ni muhimu zaidi kuliko nguvu ya kuanza, kwa sababu watu wa kawaida tunapoelekea mbele, tunapofika, kuna sehemu tukifikaga huwa tunachokaga, miili inachoka na nafsi zinachoka, lakini hapo ndipo sasa maneno ya kwenye Isaya 40 mstari wa mwisho kabisa kwamba anasema vijana watazimia. Anaeleza pale, anasema bali wamngojeao Bwana. Kumbe kumngojea Bwana ndo kipindi ambacho uko katika climax point ambacho umechoka kabisa, lakini kama ukiwa na nguvu inayoitwa nguvu ya kuendelea, consistency power, power of consistency, lazima ufanye ulete matokeo. Kila unayemwona duniani ana matokeo makubwa leo ni matokeo ya kuendelea halipoishia, halipo lala jana, alipoishia jana, aliendelea kesho.
Matokeo ya kuendelea alipoishia jana ndiyo yamemfanya leo dunia imuone katika matokeo hayo. Huwezi kufika unakoenda kama tu umeamua kuishia njiani. Kwenye maisha iko hivi, mbali ni kitambo kabla ya kufika mwisho. Uko mbali, kuna miiba, kuna milima, kuna mabonde, kuna mito, kuna vijito. Wanaofika mbali ndio au wanaovumilia kufika huko mbali, wanaovumilia mito, kuvuka mito, wanaovumilia milima, wanaovumilia kila jambo, ndio wanaoitwa wamefika mbali, na ndio huwa tunawaita wamefanikiwa. Kabla hujatamani kufanikiwa, tamani kwanza kujiboresha katika consistent power of consistency, ili uweze kushinda uvivu huu wa kuto kumaliza jambo, mkuu uwezo wa kutogairisha mambo kirahisi. Lakini kuna uvivu wa pili unaitwa uvivu wa kwanza. Huu umekuwa ni ugonjwa wa watu wengi sana. Huu ndio ugonjwa mkubwa sana. Watu wengi wanapataga mawazo, lakini kwenye kuyaanza ni ngumu sana. Lakini ngoja nikuonyeshe mtu mmoja anaitwa Isaka. Alipopata wazo la kupanda mbegu, alipanda mbegu kwa sababu alishinda ile hali ya uvivu. Wengine wote wakiwa wanaenda Misri kutafuta chakula, yeye aliambiwa apande. Wazo lilipokuja alipanda na alivuna kipimo kimoja kwa vipimo 100. Yaani ulipanda moja unavuna 100. Ilifika kipindi mfalme wa nchi akaona iko sababu ya kuingia argument na huyu jamaa, kwa sababu huyu jamaa ana chakula tayari. Ukiwa na chakula unaweza kuongoza, kwa sababu cha kwanza watu tunategemea watu wale, halafu wakishakula mengine ndipo yanafuata. Sasa kitendo cha huyu jamaa kuonekana na chakula, mfalme kilimtetemesha. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na chakula una uhakika wa kuendelea kuishi. Nguvu wakati wengine wote wanahangaika, ila huyu aliweza kushinda aina ya kwanza ya uvivu ya kuanza jambo. Alipokubali kuingia shamba kulima, alibadilisha mfumo wa maisha yake yote, akastawi sana, akawa na matokeo mengi sana Isaka, kwa sababu alijua cha kufanya. Najaribu kukuonyesha namna gani uvivu ambavyo unaweza ukakuharibu. Kumbuka, nina kauli yangu anasema kila siku, usipokuwa na cha kufanya, shetani anakusaidia kukupa cha kufanya, ili mradi tu usikae idle. Ndipo ukiwa mvivu, maanake ukiwa mvivu hutaki kufanya kazi, wazo la uzinzi litakuja ndani yako, wizi utakuja ndani yako, uongo utakuja ndani yako, masengenyo yatakuja ndani yako, aina yoyote ya ubaya. Kwa sababu kumbuka, dunia iko special kwa watu wenye vya kufanya duniani. Wasio na vya kufanya, shetani anawasaidia vya kufanya ili awatumie wao. Kwa kuna watu, sababu ya uvivu wetu tumemruhusu shetani atupe vya kufanya, badala ya kutimiza kusudi la kuwepo kwetu, tunatimiza kusudi la shetani kuwepo hapa. Kumbuka, dunia ni la watu wenye kusudi. Moja ya dalili ya kuwa una pa kwenda au una kusudi ni uvivu. Kadiri unavyoendelea kuwa mvivu, unairuhusu dunia ikuamulie cha kufanya. Wewe umeumbwa kuiongoza dunia, sio dunia kukuongoza. Ukiwa mvivu, dunia inakuongoza, na dunia ikikuongoza lazima uishie kwenye hamna. Tutaendelea, tunaendelea. Ukisoma Mithali 19:15 inasema, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito. Huu ndo uvivu sasa. Nazungumza kuhusu uvivu. Nafsi yake mvivu itaona njaa. Moja ya kanuni, usipofanya kazi, hapa ndipo ilipozaliwaga Mithali.
Ya Waswahili inaposema asiyefanya kazi na asile, kwamba mvivu umtia mtu, uvivu umtia mtu katika usingizi mzito. Kumbuka huyu jamaa kipindi wenzake wanapalilia, yeye aliliacha shamba. Ko huyu mpita njia anapita anasema, ndipo nilipita katika shamba la mtu mvivu. Unaona? Kumbe uvivu kanuni yake una tabia ya kupumbaza, unakutia katika usingizi mzito. Huo usingizi kuja kuamka wewe, nafsi yako inabaki na njaa. Kwa hiyo unakuta kuna mtu Januari ana njaa, Februari ana njaa, mpaka Desemba inafika ana njaa. Sio kwa sababu nini? Ana shamba analo. Kuna mtu nguvu anazo, kila kitu anacho, lakini nguvu ya kuanza tu ana ile nguvu ya kuanza. Natamani leo uwe na nguvu ya kuanza, uwe na kitu kinaitwa power of starting. Nguvu ya kuanza ndiyo iliyobadilishaga maisha ya wote. Nataka nikuonyeshe Mungu mwenyewe kwa kanuni ya kiungu, mtu anayepaswa kupumzika ni mtu mwenye kusudi na ameshatimiza kusudi au yuko ndani ya kusudi. Mungu alifanya kazi ya uumbaji zaidi ya siku 5, kwa maana ya siku 6. Siku ya 7 amesha accomplish mission, ndo akaona sababu ya kupumzika. Kumbe ni mbaya sana kupumzika bila kufanya kazi. Unakuwa mvivu. Hapa ndo unakuwa shamba la mtu mvivu. Narudia tena maneno haya, nayapenda sana. Anasema hivi, nalipita katika shamba la mtu mvivu na shamba la mzabibu la mtu asiye na akili. Kumbe lote pia limemea miiba, uso wake ulifunikwa kwa viwavi, na ukuta wake kwa mawe umebomoka. Ndipo nilipoangalia sana na kufikiri sana, naliona nikapata mafundisho. Alipata mafundisho nini hayo? Kumbe kwa namna yoyote, ukisoma Mwanzo utaona toka Mwanzo 1 Mungu anafanya shughuli consistency, anaumba mbingu, anafanya kila kitu, anakifanya kwa consistency. Mungu kila kitu anakifanya. Anapokamilisha siku ya 6 anamuomba mtu kwa mfano, anakamilisha, anasema sasa ya 7 ndo anapumzika. Kumbe kanuni ya kupumzika ni lazima uwe aya, twende taratibu. Ukiona Mungu alipumzika baada ya kumtimiza kusudi. Mungu akaona duniani mwanadamu alimuumba, bado akampa jukumu, akamwambia hivi, mwanadamu, ita majina yote, wanasema viumbe vyote aliviita majina Adam, hususan mpaka mwanamke. Kumbe mwanadamu aliumbwa baada hata ya kuwa idle, Mungu alimpa kazi ya kufanya. Bado Mungu akaona hapana, ndipo baadaye anakuja kusema si vema huyu mtu awe peke yake, maana akawa anaendelea kumuongezea majukumu. Kumbe kwa kawaida inatakiwa kadiri unavyoongezeka majukumu yanaongezeka, ili kwa sababu kanuni ni nini? Ukiweza kufanya kwa bidii leo, kesho utapumzika, akati kazi zako zikiwa zinaendelea kufanyika, kuliko ukashindwa kufanya leo, kazi zako zitapumzika akati wewe unaendelea. Umri like number, lakini ni namba ambayo haijirudiki. Umri pekee wa kuwa na matokeo makubwa au kuishi kwenye kusudi linalokuhusu ni umri ambao uko kama kijana. Ukivuka ujana ukaenda kwenye umri mwingine, maisha yako yanakuwa hatiani kuliko hatiani kwenyewe. Natamani ufikiri tofauti na dunia inavyodhani. Ufikiri kama mtu mwenye matokeo, mtu anayetamani kufika anakoenda, sio mtu anayejifikiria peke yake.
Nchi hii na dunia hii inawahitaji watu wenye nguvu tu ili sasa. Ukisoma Ufunuo 21:8 anasema bali waoga. Uoga hapa tumeutemu. Uoga ndio unazalishaga uvivu. Kwa hiyo naomba unielewe, bali waoga, wasioamini, wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na ao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Unaona, kumbe hapa ili uwe mvivu lazima uwe muoga, cha kwanza. Cha pili uwe mtu usiamini. Cha tatu ni mtu uchukiza, si ufanye kazi unakuwa mtu kuchukiza. Nne, unapata muda wa kuabudu sanamu, ni muuaji, una wivu, mzinzi, mchawi, ufanyi kazi. Manake vyote hivi output ni uvivu, ndio umezalisha vyote hivi, ambapo sasa matokeo yake manake ni na wavivu, kwa lugha nyepesi, na wavivu na wao sehemu yao ni katika ziwa lile liwakalo moto, na hiyo ndiyo mauti ya pili. Hakuna namna ambayo mvivu utakwepa uvivu. Najaribu kukuonyesha namna ambavyo usipojua kutengeneza leo yako, kesho yako haiwezi kutengenezwa bila wewe kuamua kuitengeneza. Nafikiri kwa leo tuishie hapo, lakini jambo msingi sana ni hili: jitahidi, buni kakazi kokote. Moja ya kusudi la Mungu. Mungu anasema nimemuita Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Uri, nimemjaza roho ya hekima na maarifa, ili abuni kazi za stadi na maarifa. Anasema ili abuni kazi, stadi na maarifa. Unaona? Ko kumbe Mungu alimjaza Bezaleli roho ya hekima. Anamwambia Musa, nimemwita Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Uri wa kabila la Yuda, nimemjaza roho ya hekima, maarifa, akili, ili afanye ni abuni kazi za stadi na maarifa na ufundi. Kumbe duniani uruhusiwi kukaa hivi hivi, wanaokaa ni wenye kusudi. Mungu kwake ukimuomba kwa bidii hatakujazia roho ya hekima, maarifa. Utabuni kazi za kufanya ambazo zitakupa matokeo, utabuni vishughuli ambavyo vitakupa chochote kitu, ambapo kuanzia hapo sasa uwezo huo huo mdogo utakaokuwa nao ndio uwezo huo huo sawasawa na neno lake kwenye Waamuzi 6:14 anasema, alimwambia Gideoni, enenda katika uwezo wako huo huo ewe shujaa. Unaona, uwezo wako ni kuuza mchicha, enenda katika uwezo wako huo huo ewe shujaa, na uwezo huo huo wa mchicha utakufanya kuwa mkuu katika watu wako. Enenda katika uwezo wako huo huo ulio nao, Bwana atakupigania. Kutoka 14:14 nasema Bwana atakupigania wewe, nawe utanyamaza kimya. Ila ili Bwana akupiganie wewe, ni lazima uvuke mstari wa uvivu. Ukivuka mstari wa uvivu, ninakuhakikishia Bwana atakubariki. Ukisoma wanasema ipo baraka ya Bwana itajirishayo, atakubariki. Ukisoma Ayubu anasema mjue sana Mungu, ndipo mema yatakapokujilia, ndipo utakapostawi sana. Kustawi kote kunategemea na dimension ya kumjua Mungu. Kumjua Mungu bila kutotaka kufanya kazi ni useless. Natamani sana umjue Mungu katika dimension kubwa, lakini at the same time tukiingia site muda wa kazi, piga kazi. Tukiingia muda wa kazi, piga kazi. Muda wa Mungu, mtafute Mungu sawa sawa, na Mungu hatakuonekania na Mungu hatakubariki. Nikutakie mchana mwema. Ni mimi yule yule jana na leo, naitwa Sylvester kutoka Build New Eden. Lengo ni kurejesha nafasi ya kijana katika jamii Uamsho na matengenezo, sawasawa na Build New Eden inavyosema. Sisi wito wetu tunasema Build New Eden, lakini restore man position mbili, revival and youth restoration ministry. Lengo ni kurejesha nafasi ya kijana, lakini pia uamsho na matengenezo. Siku njema, wakati kama huu kesho tutakutana kwa mwendelezo wa somo letu.